Moyo nishopinda misipende kwengine, macho nitafumba mbele misione, moyo nishopinda misipende kwengine, wenye roho yafunga wache watafune, sijali kukona misitaki unene, wenye roho
Kesho, kesho yangu misijui kesho, kesho yangu.
Vipi mwenzetu? Jasho nginja nginja, mgundo kama huo vumbi, umetoka wapi shogangu?
Hivi dada, wewe utakuwa lini lakini?
Stop kadi mbili. Kukua huko ni kama nguzo antena. Maana hapa shogangu nishafikisha miaka 18, nimeshapitiliza miaka. Haya, hapa ndo sirefuki tena, yani kwa hiyo niende wapi?
Dada, mimi usiku nimekesha na kupigia simu hupatikani wa mwanamke. Sijui ulikuwa umeenda wapi. Haya, kupiga simu hupatikani. Nikasema nikakuulizia hata kwa marafiki zako labda umelala huko. Nazunguka kote, haupo, sikuoni. Hapa nilipo nilikuwa nasema ngoja niende kwa kina Banati hapo nikakuulizia na penye kama nikikukosa nirudi nyumbani.
Shoga, hiyo simu haipatikani. Sijui kufanyeje. Shogangu mimi mtandao. Simu shogangu, mtu ukiwa na simu shogangu ujihesabie muda wote simu inazima, inakuwa hewani. Haya, mimi muda wote shogangu niwe simu tu hewani, kitu gani? Yote tisa. Kumi ilikuwa kwa shemeji yako. Mlanda mwandani wangu wa moyo. Unajipi? Kila siku nakwambia ndugu wangu ukinikosa nipo kwa shemeji yako. Maana sasa hivi shogangu huyo shemeji yako Mlanda mimi ndo usingizi wangu. Haya, niambie.
Yaani hapa ndo nilikuwa namalizia kwenda kwa kina Banati hapo nikuangalie nirudi zangu nyumbani maana nishachoka hadi kutafuta.
Uniulizie njaa hiyo jamani, utafute hela na wewe. Haya, tuondoke zetu basi.
Haya mapenzi yamenifanya nionekane fara. Haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi. Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa kazi juu ya kazi, maisha yatakuwa mafupi kama sio sumu hata kitanzi. Laiti kama ningejua kesho yangu, ningemuomba Mungu wangu anijalie usiondoke mwenzangu.
Oh, dada wewe.
Niambie kakaangu.
Ah, sasa cha kusema hujambo?
Sijambo.
Naona umeshasahau hata kunisalimia.
Unaona tena nimechanganyikiwa, naona unafagia tu mwenyewe hivi simuoni.
Ah, wifi yako bana kaondoka yuko kwao. Nimeachana naye na ndio maana nilimpigia Blaza Mlanda ili uje nisaidie kazi kwa sababu leo naelekea kazini.
Ah, ile issue tayari ishatimia.
Yeah. Sasa kabla chelewa.
Haya, hongera kakaangu.
Wewe endelea endelea.
Laiti kama ningejua kesho yangu, ningemuomba Mungu wangu anijalie usiondoke mwenzangu.
Mke wangu leo nimeota. Sijui kama tutalala mpaka asubuhi kutokea jambo.
Umeota nini tena?
Ah, nahisi kama kuna jambo linataka kutokea leo, lakini ngoja tuangalie kwa mchana huu. Karibu bi mkubwa. Unaona?
Karibu.
Na mtoto huyu kama nimerogwa naye.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Mama shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante mama baba za hapa.
Ah, mwanangu wewe wa faida.
Ah, mimi nashukuru Mungu. Mama mzima?
Sisi tunashukuru Mungu.
Mbona mwanangu unatabasamu, umefurahi, kuna nini?
Baba mimi nina furaha jamani. Kwanza baba nakumbuka kuna kitu uliniahidi kwamba nikifanikisha tu ule mpango unanichinjia kuku.
Umemwona ule kuku nyuma mgongoni kwako? Basi ndo yeye yule.
Sawa babangu, yaani baba leo nina furaha. Yaani cha kwanza nina furaha tena kubwa. Baba unakumbuka ule mpango?
Upi huo?
Baba, ule mpango ambao tulikuwa tunahangaika nao siku nyingi.
Sawa, nishakumbuka sasa.
Kazi tushamaliza.
Jana leo. Umemaliza kivipi sasa?
Ehe. Tushamaliza kazi baba. Kakubali mwenyewe. Mimi nacheleweshaga.
Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda. Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda wewe. Hivi kweli hujui jinsi gani unavyoniendesha?
Hivi kweli haujui jinsi gani unavyonitesa wewe? Haya mapenzi yamenifanya nionekane fara. Haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi. Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa kazi juu ya kazi, maisha yatakuwa mafupi kama sio sumu hata kitanzi. Laiti kama ningejua kesho yangu, ningemuomba Mungu wangu anijalie usiondoke mwenzangu. Kesho, kesho yangu sijui kesho.
Sasa sister,
Abe,
niacha niwahi kazini.
nakuona
Nimependeza?
sana. Yani naomba tu na Mungu akutangulia, akuongoze, yani kafanikiwe tu kakaangu.
Ah, sawa. Naona kwa wa kwanza kazini.
Kaka bwana.
Ah, leo nina furaha. Ah, basi sawa sister.
Sawa, baadaye.
Ah, sawa.
Aya.
Anatoa kadi nyekundu.
Anatoka shatoa.
Kisha toa nyekundu.
Au unataka na ushahidi?
Nipe. Nione sasa wewe ulitaka uondoke naye.
Sio ukasema oh, wananidanganya. Mwenye angalia.
Ndio maana unachangamka hiyo ndio hii eh. Hii na neno. Asante.
Umeona? Umeona mwenyewe nilivyokuwa sichelewesha.
Nimeona. Ah, chap kwa haraka.
Msije nikalalamika, lakini baadaye mtoto na baba.
Hatulalamiki chochote.
Sasa hivi tunaangalia maokoto. Wewe bado ufurahi moto. Au mama hutaki maokoto?
Mtajua wewe na baba yako.
Utakuwa unavaa hivyo hivyo.
Ah, haina shida.
Huyu kalogwa hela haipendi. Unampenda huyu aliyemwacha huyu?
Ah, sasa mama, baba, kwanza unaionaje?
Imetulia, ipo vizuri tu.
Sasa baba hapa mimi naona kama nachelewa tu.
Ehe, mkatishe huyu mkubwa wako.
Kwa hiyo maana hii mimi ndo mnanikata kabisa eh.
Ah, atukukate lakini
Ndio maana yake.
Ila
mimi naona tu kama anachelewa jamani. Mimi nimekuja niwapeni hiyo taarifa njema.
Ala.
Mama anashangaa.
mimi nashangaa kweli. Mimi mkwe wangu ndo nimpenda, huyo mwingine mbona mimi simjui?
Mama, kuna mke wako anakuja na maokoto, huyo hatari.
Kwa hiyo mimi mnajali maokoto, mjali utu.
Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Baba, kuja mimi niwahi huko.
Anauliza we mzee, we mume
Nenda mtoto wangu wa faida.
Utamuelewesha mama.
wangu, ngoja mume wangu.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Hapana mume wangu, wewe ndio unafunza mtoto vibaya wewe. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kike mambo yote ya kike akakwambia wewe baba yake.
Nafunza
Amna baba, mama.
hela ya kwanza tushakula mimi na wewe. Sasa tule nyingine. Mwanetu nyama nyingi hizo. Haya, unamtupa huyo. Unajua mimi kinachonifurahisha kwako wewe na mwanao mnafanana.
Wewe wenyewe mnajali maokoto. Jali utu.
Ai.
Baba, mama, ngoja mimi niwahi nikajiandae.
Haya haya.
Haya.
Nitakuta.
Haya.
Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda. Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda wewe. Hivi kweli hujui jinsi gani unavyoniendesha? Hivi kweli hujui jinsi gani unavyonitesa wewe? Haya mapenzi yamenifanya nionekane fara. Haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi. Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa
Karibu.
Asante. Juma nimemkuta.
Ah, Kajuma ametoka kaenda kazini.
Ameshatoka, si ndio hivyo?
Ndio.
Safi sana. Nilikuwa nahitaji kijana kama huyu.
Kwa nini nasema hivi?
Mimi ndo nilomtafutia kazi Juma. Kwa hiyo kama kweli ameonyesha nia kwamba alikuwa anahitaji kazi, ndio maana nimefurahi.
Nashukuru kweli amefanikiwa na ameenda.
Sawa. Samani, wewe ni nani kwake?
Mimi ni mdogo wake.
Sawa, unatumia simu labda?
Hapana, simu situmii.
Basi tutaonana wakati mwingine nadhani.
Sawa, karibu.
Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda. Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda.
Basi ndo kama hivyo mdogo wangu nilivyokuambia. Yaani nimezunguka, nimetembea. Shoga yangu, Mlanda yuko hapa. Udugu Mlanda yupo moyoni. Tena mdogo wangu picha inaanza kwanza tegemea harusi.
Dada. Kweli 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 nataka kukuoa Mlanda.
Mlanda shoga yangu anataka kunioa. Utatoka shoga yangu? Yaani shoga yangu nataka nitulie sasa hivi, sitaki kuzurura. Sitaki kwenda road udugu wangu. Ndani ndani na mimi. Upo. Hapa shoga yangu mimi nataka nitembee sasa hivi yaani kwenye kila vikundi. Shoga yangu sasa hivi naweza kuchangia harusi za wenzangu ili hata mwenyewe jambo langu shoga yangu likifika. Tiki.
Sasa nataka kuoa, hilo ni jambo la heri dada yangu.
Ndio hivyo shoga yangu mwenyewe utulie mdogo wangu. Utulie wewe mwenyewe upate mume bora kama dadako nilivyotulia nikampata huyo Mlanda. Mambo humu tu.
Basi sawa, dada, mimi ngoja niende. Utulie kama ulivyotulia upate bahati dada yangu. Kwa unataka kuolewa.
Basi poa, mimi nikakula nipike nikanunue mchicha tumekukaanga tunaongeza Mungu. Usitoke. Niambia nikukute.
Kwa kweli kabisa dada anaolewa na Mlanda. Kweli kwenye familia yetu tutapata Mlanda anamuoa dada Chichi. Yaani hata sielewi. Sijui hata itakuwaje.
Kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu.
Kweli? Sawa bana, nitoshane na yote. Mimi nimekumisi sana. Baby, vipi kwani? Kuna mtu uliahidiana naye anakuja hapa?
Hapana. Sawa. Ngoja nikwambie naye.
Basi sawa, usichelewe.
Sawa, usijali. Siko kuingia sasa hivi.
Sasa mbona siku mbona umenileta huku?
Baby. Uko narudi.
Hamna kitu, nisikize basi. Unaweza ukaenda.
Kwani kuna nini huko ndani? Baby.
Yes baby.
Nani tena huyu?
Usijali baby. Hawa ni wale watu wa kuokota makopo.
Kweli? Serious?
Mm.
Haya.
Mm. Nakuja baby, nisubiri nakuja.
Basi sawa, usichelewe.
Sawa.
Basi sawa.
Mimi muokota makopo.
Usielewe kitu gani? Hebu nenda baba, mimi nakuja.
Nakuuliza mimi muokota makopo.
Nenda.
Sasa mimi ungefanya wakati nimekufuata wewe.
Kisa umasikini ndo maana wanafanya fitina unikatae, na mimnyonge mimnyonge haya mapenzi yamenifanya nionekane fara, haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi. Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa kazi juu ya kazi, maisha yatakuwa mafupi kama sio sumu hata kitanzi. Laiti kama ningejua kesho yangu, ningemuomba Mungu wangu anijalie usiondoke mwenzangu. Kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu,
Hivi mimi ni mjinga kiasi gani? Nilitegemea kwake, kumbe naye ana mwanamke tena. Mimi amenikuta. Nashindwa hata kuamini kilichotokea leo mimi machoni mwangu. Mwakuta machupa. Ina maana hakuwa tayari kuishi na mimi. Da.
kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui kesho, kesho yangu.
Imekuweje? Mbona kwanza kama umenishtukiza? Ah, tatizo lilikuwa.
Yaani baba, huko nilikwenda sio kwema kabisa. Yaani baba, siamini nilichokitegemea sikukikuta hicho. Nilikwenda kule namkuta kumbe mtu ana mke wake, kwa sababu alikuwa anasema ananipenda, hata nikiachika kwa mume wangu atanioa.
Mbwembwe nyingi. Nakuja na benzi. Nakuja sijui na kitu gani? Tena leo saa hizi michozi inakutoka.
Baba, sio kulia, mimi naumia.
Mimi mwenyewe ninaumia zaidi kwa sababu nilijua unakuja hata 200,000. Kwani hiyo kucheka kwangu sio tatizo. Kwa sababu gani? Umetoka mwanangu na matishi zai. Mimi napambana na wewe. Kandamiza hivyo hivyo akupe kadi nyekundu. Kadi nyekundu imefika lakini si tatizo. Nakwambia kitu. We mwanangu wa faida. Hii ndo kadi nyekundu ya kwanza. Sisi tatu. Ukipewa tatu sasa ukaolewa, ukirudi masuala mengine. Sijui umenielewa mwanangu? Hebu toa michezo yako na mimi utaniliza. Utaniliza, usilie.
Yaani baba, unamaanisha mimi nirudi tena kwa Juma?
Unaongea polepole tena? Haya bwata, watu wote wasikie.
Basi sawa baba, mimi nitaenda huko kwa Juma.
Sasa mama yako angekuwepo hapo sasa, sikusema. Sikusema. Na mimi ningepewa talaka na mama yako sasa hivi.
Basi ngoja niende.
Nenda.
Nitakapokuwa nitakujulisha.
Haina shida.
Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda, mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda wewe.
Jinsi gani unavyoniendesha hivi kweli haujui jinsi gani
Niambie.
Habari?
Salama za utokako.
Safi. Udugu unaonekana sasa hivi maisha umeyapatia.
Amna, kawaida tu.
Kawaida wapi? Wakati shemeji sasa hivi kapata kazi, naona vichenji vinaingia. Wewe tena mwanamke umeangania miguu yako iliyopauka hivyo hivyo. Yaani hata hujulikani kipindi cha pesa wapi, kipindi cha njaa wapi.
Amna bana, sio kila muda lazima nipendeze.
Kweli ndugu. Haya, saizi asubuhi asubuhi wapi tena?
Mimi naelekea zangu huko juu, kuna issue naifuatilia.
Ndugu. Au mfuatilie shemeji, maana sasa hivi tofauti na zamani.
Amna bana, kuna issue tunaifuatilia hapo juu.
Haya, poa, mimi naelekea huko mbele.
Haya.
Hawataki mimi niwe nawe na mimi mnyonge, kisa umasikini ndo maana wanafanya fitina unikatae na mimi mnyonge, mimi mnyonge. Haya mapenzi yamenifanya nionekane fala. Haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi. Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa kazi juu ya kazi, maisha yatakuwa mafupi kama sio sumu hata kitanzi. Laiti kama ningejua kesho yangu, ningemuomba Mungu wangu.
Karibu.
Asante. Wifi za hapa?
Salama tu.
Mume wangu nimemkuta.
Mume wako? Wewe una mume hapa?
Ndio, yani kaka yako nimemkuta.
Mimi si nimesikia umepewa talaka au?
Ndio wifi yangu, nimepewa talaka. Lakini mwenye makosa ni mimi. Ni mimi hapo wifi yangu, hivyo nilikuwa nakuomba. Kakako kama katoka, basi akirudi nilikuwa nakuomba uongee naye, uniombe msamaha wifi yangu. Kwa sababu sikujua kesho yangu, sikujua kama mimi nitakuwa hivi leo. Nilimkosea sana kakako. Ni mimi ndo nilikuwa na makosa. Nakuomba sana wifi yangu, kama kakako akirudi niombe msamaha. Mimi bado nampenda, bado nahitaji kuishi naye tena. Bado nakupenda pia hata wifi yangu, napenda familia yenu. Nakuomba wifi yangu.
Maskini. Hukujua kesho yako. Sawa, ngoja kwanza nikusikilize. Hiyo kesho yako hiyo mimi nitakufanya uijue. Nikiongea na kaka tutajua kesho yako ni ipi. Ila ndio hivyo tena. Mimi nikajua tena ndio hivyo umeachika. Sasa unavyoniambia bali tutajua tu kesho yako.
Sawa wifi, nimekuelewa, ila nakuomba ufikirie hili wifi yangu. Ni mtu tu alikuwa ananidanganya wifi yangu. Kumbe mtu mwenyewe hana hata malengo na mimi. Ndio maana nilikuwa namfanyia yote mume wangu.
Nisikize nikwambie. Kaka yangu mimi nitaongea naye, atakachonijibu nitakwambia.
Haya, kwa heri.
Haya, safari njema.
Hawataki kuniona, hawataki mimi niwe nawe na mimi mnyonge. Kisa umasikini ndo maana wanafanya fitina unikatae na mimi mnyonge, mimi mnyonge. Haya mapenzi yamenifanya nionekane fala. Haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi. Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa kazi juu ya kazi, maisha yatakuwa mafupi kama sio.
Na mimi nakuwatakieni maisha mema, na hasa kwa kumsihi mwanangu asibadilike badilike kama kinyonga. Maisha marefu. Asante Binti Mwinyi.
Kesho, kesho yangu sijui, kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu sijui, kesho, Kesho yangu, kesho, kesho yangu, mi sijui kesho, kesho yangu, kesho, kesho yangu, mi sijui kesho.